Wewe kama nani?
Kama mbabe wa Muleba.
Hakuna mbabe hata mmoja.
Wewe ni nani?
Huwezi kunijua mie.
Wewe ni nani? Tuambie.
Mimi ni mtoka mbali,
Wapi huko?
natoka za baharini.
Unatoka baharini? Ah, kuona. Huyu mama umefunga naye ndoa ya kipepo.
Huyo ndiye mke wangu, nilishapewa, nilishapewa, nimefunga naye ndoa, ndiyo mke wangu.
Unasemaje?
Nitaenda wapi mimi? Na huwezi kutamani mwanaume yoyote yule tofauti na mimi. Huyo ndio mke wangu, hata akipata hela tunagawana, hawezi kwenda mbali. Maisha ya mke wangu, hata kuzaa hawezi kuzaa mtoto mwingine, ananizalia mimi. Hata akijifungua hamwezi mkajua kwamba amejifungua, lakini watoto wanao, watoto wangu mimi.
Mna watoto wangapi sasa?
Mushtame.
Mshakuwa na watoto wangapi?
Sio wengi tu, na siwezi nikawataja,
Eh? Wanne.
siwezi kutaja watoto. Unajua hiyo siku zingine anaweza akapata mchumba au akapata mtu, lakini mi nazuia. Naweza nikamweka kwenye zini miezi 3 bila kutoka. Ndo hivyo, naweza nikamchukua nikampeleka baharini, yeye anaota anaogelea, lakini nakuwa naye mie. Anaweza kaota nyoka, lakini mi nakuwa naye hizo nyoka, naona ni nyoka, ni nyoka, lakini mi najigeuza kwa nyoka, ni kama vile namlinda mie asipate mwanaume mwingine. Ila huyu ni wa kwangu, siwezi nikamwachia. Amna, nilishamfunga. Najua huyu ni wa kwangu. Siku akipata mme atafaidika huko, ataniacha mimi. Heri asipate kitu chochote kile, mimi niishi naye, mimi ni wa kuishi naye huyu. Tulishafunga ndoa, alishazunguka kwa waganga, lakini ananikuta mimi. Nilishafika muda mrefu. Huyu ni wa kwangu, hata hende wapi. Anakutana na wanaume wenye pesa, na nyota yake alikuwa na maaskari wanajeshi, ndio alikuwa anampenda, lakini alikuwa anazuia. Na walikuwa wanampenda kweli, wengine wanataka wamuoe wafunge ndoa, lakini mimi nazuia kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Na siwezi kurudi baharini bila kumwacha yeye bila kwenda naye.
Majini yapigwe yasipigwe? Ya
Na siwezi nikapata, yani siwezi nikapata mke mwingine, na yeye hawezi kuwa na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Kwenye ndoto ananiona mimi, naweza nikajigeuza nikawa kama mume wake, au nikaweza nikajigeuza nikawa labda kama yule aliyekuwa mpenzi wake. Yeye anafurahia tu. Kwa pesa, akipata pesa mimi nachukua tu, pesa nachukua tu, na ni dada na paranga na kweli, lakini nachukua.
Sasa wewe unaitwa kwanza nani?
Naweza kujijua.
Sema. Mimi adhabu naokupa leo sikuruhusu, ila mimi adhabu naokupa nitakuua. Kwa hiyo ni bora tu ufe umeyasema yote, kwa sababu utakufa.
Najua mimi nilitokea, mimi ni wa baharini, lakini nilitokea kusini.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi na shetani.
Kama vile
Sasa kwa nini ulitoka huko kuzimu si ukaenda huko baharini?
tunasambazwa, tunagawa, wanaweza wakatugawa Mara wengine huku, mara wengine huku, kuna wa mlimani.
Ndoa za majini zivunjike, isivunjike? Sema zinavunjika. Naomba ukae mkao mzuri. Jamaa, unampenda nabii? Unampenda Yesu? Sikiliza basi, naomba utulivu. Sikiliza vizuri, msee mkaalivu. Kuna ndoa za majini zinavunjika. Jamani, leo ni mkesha wa kufanyeje? Ishabodi unera hii. Okora biro mudu. Huyu umesema ni mkeo. Alafu Lucifer alikupa kazi gani?
Kazi ya wanawake tu.
Sasa umesema unampenda huyu pekee yake.
Nampenda, lakini kuna mwingine nanyemelea.
Kwa hiyo unakuwa unafaidika na nini unapolala nao?
Hiyo naona ni faida yangu kwa sababu nafurahia nao.
Sasa nakuwa kuanzia sasa. Nimekuchinja na ninakukata, ninakuua kuanzia leo. Ninakukata. Jesus. Amefunguliwa. Mpe Yesu makofi.